Kuona hapa Wasafi wakimrudisha, wakijaribu kumrudisha Dudu Baya. Kigeni sasa hivi anaimba Kiingereza hapa Tanzania.
Hapo akina Hamo anajaribu, akina Diamond.
Kile ni Kiingereza kile.
Karibu Ndiba TV.
Bwana, mambo vipi Swahiba? Agodha MB Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore ndio jina langu pale Instagram, aka The Buguruni Boy. Hii ni Ndiba TV, the best podcast station. Unaweza kutufuatilia YouTube na Instagram, tunatumia hivyo hivyo kama Ndiba TV. Of course niko na legendary, niko na mkongwe wa hizi kazi anaitwa 20%. Bwana mheshimiwa wangu, habari yako?
Mambo sawa.
Kama kawaida bwana, tumekumisi sana bwana.
Kama kawaida. Hata mimi nimewamisi sana.
Mziki umekumisi na mziki bado unaudai.
Kabisa. Kabisa, tutavunjia ukimya.
Bana, kuna ngoma ambayo kwa kushirikisha Dracula, kwenye ngoma ambayo kwa kushirikisha Dracula kuna mistari mole nimeipenda sana. Sina roho mbaya, sina majivuno, sina nimejaliwa hekima na utu uzima. Hii mistari wazo liko nini?
Kwa kuwa mimi ndivyo nilivyo, nimejaliwa hekima, heshima na utu uzima, na ni mashairi yangu ndio yanawafanyaga watu waamini kwamba mimi ndivyo nilivyo hivyo. Mistari yangu ukisikiliza unajua tu kwamba huyu mtu ni mtu mzima, huyu mtu ana hekima, huyu mtu ana heshima. Yeah, ndio ilikuwa na maana hiyo. Ndio maana yule dogo katika flow zake alikuwa anadiss sana watu ambao hawaandiki nyimbo za heshima. Yeah, mimi nikawa namwambia mimi kidogo niko tofauti nao, roho mbaya mimi sina, yeah, chuki sina, majivuno sina. Yeah, maana mara nyingi watu wanaoandikaga nyimbo zisizo na tija ni wale watu wa binafsi, watu wenye chuki, watu wenye roho mbaya. Yeah.
Of course kwenye ile ngoma bwana, nikafikiria kama 20 angepata verse kidogo aimbe muda mrefu, nahisi kama angefanya vizuri sana. Kwa nini wazo wa kufanya verse hakulifanyia kazi labda?
Lile lilikuwa ni wazo lake na pengine yeye ndio ameitendea haki zaidi, kwa sababu hata mimi naamini wazo linalozaliwa kwenye kichwa changu mimi, sidhani kwamba mtu akupewa featuring anaweza akakava vizuri kuliko mimi mwenyewe. Nafikiri ilikuwa ni sababu, lakini vile vile yule sio mwanamuziki anayejulikana, ni mwanamuziki anayekuja. Kwa hiyo kumfanya watu wasimsikie kwenye kwa upana au kwa urefu inakuwa ni kama kumnyima nafasi ya kuja vizuri, na ukizingatia yuko chini yangu. Kwa hiyo niliamua aimbe verse zote yeye, ili mradi watu apate nafasi ya kumuelewa na kujua kwamba ana kichwa kiasi gani. Yeah.
Kwa tuseme sasa hivi bana 20% ana record label.
Naweza sema nina rebo. Yeah, kwa sababu nina jiko, maanisha studio ya kuzalishia kazi za muziki, na nina kijana ambaye ndio huyo wa kwanza namtambulisha, lakini wengine watafuata. Yeah, na nilikuwa na vijana ambao wananitegemea tangia zamani. Yeah.
Of course miongoni mwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana, mimi ni shabiki yako sana sana. Hata mamangu leo hii Mama Abu pale akiniangalia atasema mwanangu leo katimiza ndoto zake ambazo alikuwa anazitamani siku zote. Miongoni mwa ngoma ambayo alikuwa ananivutia sana mimi ni Mama Neema na Chunga Tamaa Mbaya. Nataka nijue siri au theme ya ile mistari ulipata pata vipi?
Wanamuziki kikawaida sio kila kitu wanachoimba ni kitu ambacho kimewatokea, ila wanamuziki wanatokewa na matukio ya watu wao, hata kwenye ndoto, hata kwenye fikra tu. Maana kuna watu ambao wao kuimba kwao ni tabu, hawawezi kuimba kiujumla. Wengine wanao uwezo wa kuimba lakini hawajachagua kuwa waimbaji, ila wanakutwa na matukio ambayo kama yangemkuta mwanamuziki yalikuwa ni wimbo, kama yangemkuta mwigizaji yalikuwa ni filamu za kutosha. Kwa hivyo sasa mwanamuziki kwa wakati fulani, either inawezekana hata hilo jambo limemtokea mtu Ethiopia, mwanamuziki wa Tanzania, lakini ile ile idea same same kama ilivyomtokea yule mtu kule Ethiopia, ndivyo idea inavyomjia mwanamuziki wa Tanzania, kwa sababu mwanamuziki asili yake anapotaka kutunga, akiona kucha anaweza akaumba hata mguu, sio kidole tu. Yeah.
Of course unapozungumzia 20 ni mwanamuziki ambaye alikuja na icon yake. Wasanii wa sasa hivi wamekuwa hawana icon. Huwa anaimba nyimbo fulani, mara atahamia kwenye singeli, mara ataimba na nini. Hivi unaonaje vijana ambao wanabadilika badilika kwa kwenye mstari maalum wakajulikana na wasanii wa aina gani?
Kuna watu wanadhani kwamba muziki una wakati. Yaani Wanadhani kwamba wakati unaweza ukafuata muziki yani unavyotaka. Hapana, muziki ndio unafuata wakati, na wakati wa muziki uko vile vile tu, kwa sababu kichwa cha mwanadamu ambacho ndio tuseme ni soko kuu la muziki hakihitaji sijui wakati unaokuja wala unaokuwa, upo tu na mambo yale yale ambayo yanasumbuaga kwenye akili zao. Kama ikiwa unataka kuimba nyimbo za mapenzi, imba nyimbo vizuri za mapenzi, kwa sababu mapenzi yako vile vile tu, hayajabadilika. Usaliti unaotokewa nao wewe ni usaliti ambao ushawahi kumtokeaga babu wa babu ya babu ya babu yako, sijui ushaelewa. Swala la usaliti halijaanza leo. Kama unasikia story kuhusu kina Delila, kina Samson na Delila, kama unasikia story kuhusiana na kina Queen wa Ethiopia, sijui wa kina Shiba, unasikia story nyingi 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 kuhusiana na mapenzi ya watu, kina Medusa. Utaachaje kujua kwamba mapenzi hayabadiliki wala vipi, isipokuwa matukio tu ndio yanayotakiwa kubadilika, na sio kwamba eti aina ya uimbaji wa mapenzi inatakiwa kubadilika. Hapana, aina ya uimbaji wa mapenzi haitakiwi kubadilika kwa sababu mapenzi yako vile vile. Yeah. Unapotaka kuongelea sijui, kwa hiyo ili uwe icon lazima kwanza wewe mwenyewe ujue kwamba hauna sababu ya kutazama sana upande wa pili au kuiga kitu sana kutoka kwa watu wengine. Ukisema uige, kuna watu wengine wao hawafuatishi misingi. Unaweza ukaigaiga mpaka kwa mtu ambaye ni mpotoshaji. Yeah.
Of course, njia ambayo umetengeneza kwenye mziki wa Bongo Flava, mmefanya kazi kubwa sana kutengeneza mziki mpaka wasanii wengine waje kupata nafasi. Umeona sasa hivi kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba. Of course Alikiba anaweza kumka kwenye kundi la Legendary. Of course, lakini ni njia hizo ambazo mnaingia nyinyi kuzichonga. Mziki wa sasa hivi ambao wanafanya vijana wetu sasa hivi, mnafikiri wanawapa heshima kaka zao ambao wameichonga njia?
Sijakuelewa vizuri swali lako, ila tu nimesikia majina ya watu watatu.
Yaani mmechonga njia ya mziki, si ndio hivyo? Nyinyi yani kama ni Legendary ama waanzilishi wa mziki. Sasa hivi kuna sehemu kizazi kipya. Je, wanawapa heshima makaka zao ambao mlichonga njia?
Of course wanawapa heshima.
Kwako wewe.
Mimi kwa upande wangu siwezi kuzungumzia kwa sababu mi bado niko nafanya. Siwezi zungumzia sana kama mtu ambaye aliyoko pembeni ya mchezo. Lakini nafikiri kwa marejendari ambao wamestop wanapewa heshima zao. Wengine wanajaribu kurudishwa mchezoni. Tuliwahi kuona hapa Wasafi wakijaribu kumrudisha Dudu Baya. Yeah, hizo ndio heshima zenyewe ambazo zinatakiwa. Huyu Harmonize alijaribu kuwarudisha kina Q Chief na H Baba. Hizo ndio heshima zenyewe, au heshima gani tena zaidi ya hizo? Vijana wanajitahidi kurudisha heshima.
Okay, Legendary wengi waga wanajipa mavyeo bwana. Wengine wanajiita mimi ndo mtu fulani bwana, mziki bila kitu fulani. Na tumeoni 20 akijipa yale mavyeo.
Wenyewe nakwambia mwelevu ungoja asifiwe. We kama ni mwelevu huwezi kuwa unajisifia sifia all of the time. Ila kujiamini ndio kitu cha msingi na ndio kitu pekee. Usikubali kuburuzwa kwa kuogopa kushuka au kwa kuogopa kupotea, kwa sababu hakuna faida kwenye kuburuzwa. Yeah.
Siku hizi kumekuwa kuna utandawazi, na utandawazi umechangia, kwangu mimi naona kama utandawazi umechangia sana mziki sasa hivi kukua sana, kama sikosei. Wakati ambao nyinyi mnafanya mziki kulikuwa hakuna utandawazi sana, lakini ngoma zenu zilikuwa zinaenda sana. Siku hizi kama ukitoa mitandao ya kijamii ngoma haziendi. Unafikiri kwa nini ngoma sasa hivi haziendi bila kiki?
Nafikiri hata hizo ambazo unasema wewe zinaenda vizuri, zinaenda vizuri Kinondoni tu, Kinondoni, Oysterbay, Kariakoo, maeneo fulani, lakini sio Kasamwa, sio Malampaka. Yeah. Kwa sababu kule watu hawadili na hizo mambo za utandawazi. Watu wanasikiliza bado radio Maswa, watu wanasikiliza radio za kwao. Yeah.
Of course, nataka nijue kwa nini 20 sasa hivi Anaimba of course, kama ngoma ambayo umeshirikishwa na Dracula. Nimependa zilivyokuwa unaimba. Haujabadilika sana kwenye mistari yako. Watu wanatamani kumwona 20 akiimba labda kisasa kidogo.
Kuimba kisasa unaimbaje?
Yaani hii labda hii mistari ambayo vijana siku hizi wanaimba, sijui kapita huko kapenya huko, unajua kama ni Kiingereza kingi sometimes. Hatumuoni 20 tukibadilika, tunatamani kumuona 20 sababu tunajua 20 ni mwanamuziki ambaye mwenye uwezo mkubwa. Tunapozungumzia 20 tunazungumzia muziki wa aina fulani.
Mwanamuziki gani sasa hivi anaimba Kiingereza hapa Tanzania?
Hapo kina Hamo anajaribu, akina Diamond.
Kile ni Kiingereza kile.
Asi ndio umeona kanyagia kidogo.
Sema tu anaimba muziki ya nje. Sio kwamba eti wanaimba kama vile wanapenya hapa wanatokea kule. Wanapiga muziki ila tu wanaimba zaidi beat za nje, instrumental za nje. Labda ulikuwa unatamani iwe hivyo.
Natamani sana kwa sababu mimi ni shabiki yako na natamani sana kwa maana bwana 20 amebadilika hivyo. Unajua kuna wale ma loyal fans.
Wewe uliwezaje kuwa shabiki wangu kwenye instrumental za aina ile?
Kwa sababu mimi napenda na kuaminia na mimi napenda muziki ambao unaelimisha of course.
Basi utabakia kuwa mshabiki wangu. Kwa sababu mimi instrumental zangu hizo, aina ya muziki wangu ni huo, na ni muziki ambao tayari umeshaingia kwenye mioyo ya Watanzania. Hakuna msanii yoyote anayeweza kuja kunyofoa kutoka kwenye mioyo ya Watanzania. Zaidi mimi mwenyewe tu labda niharibu, na kuharibu mimi mwenyewe haiwezekani, kwa sababu nikiamua kuandika naandika sana. That's why niko na peni hapa. Umeona? Niko na peni kwa sababu nikiamua kuandika naandika sana. Yeah.
Na hivi
Wataniharibia katika CV za mitandaoni ambapo sisi familia nzima hatupo. Jamii yangu haipo mtandaoni sana. Ikienda huko ni kwenda kuchungulia tu dakika moja dakika mbili. Yeah. Kwa hivyo sisi tunasonga mbele. Sisi tunafanya kazi. Yeah.
of course bwana 20, utaratibu wetu wa kutoa ngoma sasa hivi umekuwa finyu sana. Tumeona 20 akitoa ngoma, labda sisi mashabiki tunatamani tumuone 20 akitoa back to back.
Kuna ngoma inafuata muda si mrefu, watu wataisikia.
Ni international ama hapa hapa,
Yeah. International, hata kama nimeimba mimi peke yangu, mimi ngoma zangu ni international. Mane Mane nimeimba peke yangu ilikuwa ni international, japo ni wimbo wa kwanza. Tamaa Mbaya ni ya kimataifa, japo nimeimba peke yangu. Sasa international meaning of what international ni kuimba na mtu mwingine?
yani collaboration labda.
Hapana, mimi najua ulikuwa unamaanisha nini, ndio maana nikakujibu hivyo. Mimi naimba international kwa sababu ninachokiimba ni cha kimataifa. Kila mtu aliyoko kwenye taifa lolote kinamuhusu, kinamgusa. Siimbii nyimbo kumtaja demu wangu hadi jina, hiyo itakuwa ni ya kwangu mimi na demu wangu. Naimbia kwa kumuhusisha mtu mwenye moyo au mwenye macho, kwa sababu macho kila kiumbe anacho, hata kipofu anayo macho, ila tu hayafanyi kazi. Yeah.
Of course bana brother 20, umekuwa sio mtu sana mitandao, lakini sasa hivi nimepita pita kwenye Instagram bwana, nimepita kwenye YouTube, kuna video ambayo inakuonyesha wewe uko na, naweza kusema labda sio ni labda kuna project siwezi kusema au ni shemeji uko na mwanamke, ushaelewa? Ni kitu ambacho kinaenea sana mitandaoni. Nataka uelezee hii issue.
Mitandaoni mimi sijapata kuona hiyo.
Ipo, mimi nimebadilika kuiona, sema kwa mtu alinitumia.
Hebu tuone.
Sasa basi na simu inazingua.
Sasa ipo alafu wewe una
Baadaye wewe kwenye interview ndio nitaiweka, lakini kitu ambacho kimesambaa sana, watu wengi wanataka kujua.
muda utakapofika kuhusiana na swala hilo, labda nikifika nikaona labda linazungumziwaje, naweza nikaona majibu sahihi, ila kwa sasa mimi sijui chochote kuhusiana na hayo mambo, hata sijui nitazungumziaje. Yeah.
Okay. Brother 20, tunajua kazi yako kubwa ni mziki. Ukitoa mziki sasa hivi, kuna shughuli gani ambayo nyingine unafanya?
Yeah. Nafanya biashara. Mimi ni nauza magari. Yeah, mimi mwenyewe naweza ni mtangazaji wa magari, pia ni muuzaji wa magari. Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama una gari lako unataka kuliuza, lilete hapa nikuuzie. Kesho haifiki unakuja kuchukua pesa. Yeah. Lakini vile vile mimi ni mkulima.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nataka nije huko bwana, sababu najua ni mkulima.
Yeah.
Back in the day uko huko Kimanzichana, na nafikiri biashara ambazo unafanya kule ni kilimo kama sikosei.
Kimanzichana sijawahi kufanya kilimo, lakini mimi ni mkulima, nikiwa nasema kwamba nikiwa na maana kwamba mimi ni mmiliki wa maeneo mengi ambayo huwa nayafanyia kilimo. Yeah. Kimanzichana kule kuna mashamba mengi ya urithi, japo mimi nayo kwangu pia, lakini mengi ni yanatokana na urithi tu. Ila mimi ni mkulima kwa sababu mkulima halali na njaa.
Of course, kama nilivyokuambia mimi nilikuwa ni shabiki yako. Kuna vitu ambavyo sometimes huwa napokea comment mbaya sana kwenye maisha yangu mpaka zinanikatishaga tamaa. By the way, nataka nijue situation gani bro? Yaani kabla hujawa 20, yani hujasimama kwa 20, yani hujawa mkubwa kwenye muziki, wakati una hustle, ni moment gani ambayo ukikumbuka unasema hii moment ilinivunja sana moyo?
Mambo yako mengi kwa sababu kipindi sisi tunaanza muziki ni wakati ambapo kwanza kuanzia mtaani muziki ni uhuni. Ukifika studio we mwanamuziki mdogo ni takataka kabisa. Tofauti na sasa hivi mwanamuziki hata ukiwa mdogo, lakini ukiwa tu na uwezo au ukashikwa mkono na mtu au ukawa na uwezo tu wa kulipia umeme unasikilizwa. Lakini kipindi hicho unalipa kabisa na tarehe unapangiwa, unakuja hata usikilizwi. Unakaa siku tatu unapiga mbu studio. Ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo kuna moment nyingi ambazo zimepita kabla ya kuwa 20 Power.
Hivyo nafikiri sasa hivi vijana wao ambao wanapata nafasi za kwenda studio mara kwa mara, na ndio maana kulikuwa kumekuwa kuna rundo la wasanii ambao wengine hawajui kuimba. Nafikiri labda nafasi ya kurekodi hivyo imechangia mkakuwa kuna wasanii ambao hawana uwezo.
Hapana. Unajua muziki bado upo Tanzania. Muziki bado hujapotea Tanzania. Yeah. Na hata wanamuziki wanaofanya kweli bado wapo Tanzania. Yeah.
Okay. Mimi nakaribia kufunga bwana hapa na swali la mwisho kabisa. Unafuatilia mziki na maisha yako ni mziki. Tumekufahamu kupitia mziki of course. Mimi nataka unitajie wasanii wako watano sasa hivi ambao unaona kabisa wanafanya vizuri kwa kweli, ambao unahesabia kwamba ni wasanii kwangu mimi.
Wasanii wao na muziki.
Wanamuziki.
Ben Pol, Belle 9, Alikiba, Diamond, Harmonize. Hawajafika watano.
Wanne bado mmoja.
Bado mmoja.
Watano tayari, watano tayari. Kwa hiyo ndio list ya wasanii wako wakali zaidi.
Yeah.
Okay, maana mimi bro nashukuru sana kwa time yako. Nimepiga story, nimefurahi sana. Kama nilivyokuambia, ulikuwa ni mtu ambaye natamani sana kufanya kazi na wewe, yani kufanya interview na wewe. Mimi nashukuru sana kwa time yako. Cha mwisho kuambia mashabiki zako.
Son. Nipeleke kwa mama. Well, well.
Bwana, nilikuwa na legendary wa muziki wa Tanzania anaitwa 20%. Muziki wake unaeleweka, muziki wake ni style ya kipekee yake sana. Of course, nimefurahia kupiga story mbili tatu na umeweza kumsikia juu ya muziki ambavyo unaelekea. Mimi ni Kasmalo_ pale Instagram unaweza kunifollow, lakini pia YouTube na Instagram tunatumia kama Ndiba TV, unaweza kutufuatilia ili upate exclusive interview kama hizi.
Ndiba TV,